Takriban miezi mitatu baada ya maandamano ya vijana yaliyoshuhudiwa nchini, familia ya Peter Macharia bado haijampata mpendwa wao aliyekuwa mmoja wa wale waliopata majeraha ya risasi wakati wa maandamano jijini Nairobi. Mamake Macharia anasema licha ya juhudi zake kuzuru hifadhi za maiti, hospitali na vituo vya polisi, hajampata mwanawe.
Hakuna kulala, hakuna kukula, imetushida kabisa.
Alice Wamboi anatueleza mahangaiko yake miezi mitatu sasa. Kutoweka kwa mwanawe kwa njia tatanishi kumemwacha asijue atakapopata usaidizi. Peter Macharia Njehia aliondoka nyumbani asubuhi ya tarehe 25 mwezi Juni, siku ambayo taifa lilishuhudia maandamano makubwa.
Vile alitoka nilikuwa nimemwambia kama jana kuna maandamano asiende town. Na hiyo asubuhi ya asubuhi sikukumbuka kumwambia asiende hiyo asubuhi, lakini nilimwambia kama jana.
Wamboi anasema alishtuka moyo wakati mwanawe alipokosa kurejea nyumbani.
Hii siku ingine ya 26 sasa ndio nikachukuana na marafiki wangu tukasema twende tukimtafuta. Tukaanza na mtaa wa Kibera kwenye amezoea kwenda, hatukumpata. Tukaenda pande za Kawangware, tulienda mahali kwingi sana. Hii siku ingine ya 27th tukaenda police stations.
Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Wamboi alipata matumaini ila yalididimia upesi.
Waliniambia vile aliletwa na ambulance, walijaribu kumwangalia na wakamconsult na wakamfanya first aid, lakini yeye mwenyewe alikataa kuingia kwa ward. Na sasa ndio wakamdischarge juu kulikuwa na watu wengi na kuna wale walikuwa na major injuries, wengine hawakuwa na walikuwa na minor injuries. Mtoto wangu vile nisikia kuna hiyo gunshot ilinichanganya. Juu huwezi jua kama alienda mahali akazidiwa akaanguka kwa njia, maybe akakufia huko, huwezi jua.
Akiwa amezuru makafani ya City mara 5, hospitali kadhaa jijini na hata vituo vya polisi, Wamboi sasa anataka usaidizi zaidi wa kumsaka mwanawe mwenye umri wa miaka 27.
Hizi ndio nguo zake zenye alikuwa anavaa.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.